Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhamiaji Kigongo Mashauri Shile, ni afisa uhamiaji mkoa wa Mbeya. Ndugu wa Tanzania, kama mnavyofahamu, kwa mwaka huu 2022 maonyesho ya Nane Nane kitaifa yanafanyika mkoani Mbeya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kwenye banda letu la uhamiaji ambapo tunaendelea kutoa huduma zetu kama wadau muhimu sana wa sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na uvuvi. Lakini pia niwaombe wananchi kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Ajenda 1030 ambayo inaeleza kwamba kilimo ni biashara, hivyo tushiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia kwa huduma ambazo idara ya uhamiaji inatoa, nipende kuwataarifa wananchi kwamba ili tuwe na kilimo chenye tija, ili tuwe na ufugaji wenye tija, ili tuwe na uvuvi wenye tija, ni vema basi Watanzania wakatumia fursa hiyo kuongeza thamani kwenye shughuli zao. Na maana gani nikisema hivyo? Na maana kwamba tutumie teknolojia au kubadilishana teknolojia, kwa maana ya kwamba kutumia idara ya uhamiaji tuwaombe wananchi sasa washirikishe wenzao nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kupata uzoefu na kubadilishana uzoefu, lakini pia kualika wenzetu kutoka nje ya nchi kuingia Tanzania kwa ajili ya kubadilishana uzoefu ili kuongeza tija kwenye shughuli zetu hizo nilizozitaja. Angalia kwa namna gani huduma zetu za kiuhamiaji na wadau wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi wanaweza kuhusika katika hilo. Sisi tunatoa passport kama idara ya uhamiaji, tunatoa visa, tunatoa vibali ili kuwawezesha wawekezaji wa ndani na wa nje katika sekta hizo nilizozitaja ambazo mwaka huu ndio zinathibitisha maonyesho haya ya kitaifa hapa mkoani Mbeya. Huduma ya passport kwa maana ya kwamba Watanzania ambao wamewekeza kwenye sekta hizo, si sekta hizi tu na sekta nyingine, wataweza kusafiri nje ya mipaka yetu ili kupeleka kile walichonacho au kualika wageni kutoka nje waingie nchini ili kubadilishana uzoefu. Kwa tunatoa passport kuwawezesha Watanzania kusafiri nje ya mipaka ya Tanzania ili waweze kufanya hilo nililolisema. Lakini pia wanapotoka nje ya mipaka wataalika wenzao waweze kuingia nchini Tanzania kwa ajili ya kupata na kuona fursa mbalimbali ambazo zipo nchini, lakini pia kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo watahitaji visa kuingia nchini Tanzania. Sisi tuna huduma ya e-visa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, wawekezaji na Watanzania wengine watumie fursa hiyo kutumia visa kualika wenzao kuingia nchini. Lakini vile vile tunawahimiza Watanzania ambao ni wawekezaji, tunafahamu kabisa kwamba wataalika wenzao, lakini inaweza ikawa fursa nyingine ya kuajiri wageni kutoka nje, pamoja na kutumia Watanzania walioko nchini kama kuwapatia ajira, lakini wakialika wageni kuingia nchini watatumia huduma yetu ya vibali. Huduma ya vibali pia iko kwenye mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo ni fursa, ni huduma rahisi kabisa na ni rafiki. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania kupitia banda letu la uhamiaji hapa Mbeya, wanaweza kupata maelezo zaidi na wakaweza kupata maelekezo mazuri zaidi. Kwa hiyo tuwaombe wafike banda la uhamiaji watumie huduma zetu ili waweze kufanikisha malengo bora tuliyojipangia. Lakini pia niendelee kuwasisitiza Watanzania, mimi nimejipanga kuhesabiwa ili niiwezeshe serikali yangu kuwa na mipango endelevu, kuwa na mipango bora, sio tu katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini kuwezesha maendeleo yaweze kufanikiwa katika nchi yetu, yafanikiwe kwa kiwango ambacho serikali inataka. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania kupitia banda letu la uhamiaji, tutapata maelezo mazuri zaidi, tutapata fursa ya kuelewa uhamiaji inatoa huduma gani na inahusika kwa vipi katika kufanikisha maendeleo ya nchi ya Tanzania. Karibuni sana, niwatakie heri, mafanikio, na niseme tu huduma zetu ni nzuri, ni rafiki. Karibuni sana Watanzania wote.